Askofu mkuu wa pili mstaafu wa Africa Inland Church Tanzania AICT Dr. Paul Metusela Nyagwaswa amewasihi waumini na Watanzania kuepuka kugombana, badala yake kujenga ushirikiano na udugu wa kusaidiana katika changamoto zinazojitokeza katika utumishi. Akizungumza na vyombo vya habari, Askofu Nyagwaswa amemshukuru Mungu kwa kuendelea kumlinda hadi sasa akiwa anatimiza miaka 94, ambapo hafla ya siku ya kuzaliwa kwake itafanyika tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 sambamba na uzinduzi wa vitabu viwili alivyoviandika. Hafla hiyo pamoja na uzinduzi vitafanyika katika viwanja vya Rock Garden maarufu kwa Kishimba kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea.
Kutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Zangu waandishi wa habari, jina langu ni Metusela Paulo Nyagwaswa. Kwa neema ya Mungu, askofu mkuu mstaafu wa kanisa la AIC Tanzania. Sasa nimestaafu, nashukuru nina askofu wangu mkuu niliyekabidhi kwake, lakini tunashirikiana pamoja. Kwa hiyo karibuni, nawakaribisha sana, na hii naona kwangu ni furaha kubwa kupata fursa ya kuzungumza na waandishi wa habari. Mara nyingi tunawaogopa waandishi wa habari kwamba wanaweza kukuangusha au kukuinua. Mimi natumaini kwamba tutainuana pamoja na kuliinua jina la Bwana. Nimekuwa kiongozi wa kanisa hili kwa muda mrefu mpaka nimestaafu, na labda nasema kidogo, wakati mwingine ninachomekea kidogo kwamba ninapoona waandishi wa habari nasema sijui na mbinguni watakuwapo. Nadhani watakuwapo, maana tutakuwa nani, hatutakuwa na administration ya dunia hii huko mbinguni, wala hatutakuwa na maaskari kwa sababu hakuna kazi kwa askari mbinguni. Hakuna wezi, hakuna hivi. Hatutakuwa na madaktari huko mbinguni kwa sababu hakuna magonjwa, hakuna matende, hakuna malaria. Lakini nadhani tutakuwa na kahitaji kupata kujulishwa yanayotokea mbinguni, maana haitakuwa kimya tu, lazima zitakuwapo activities. Na mimi nafikiri kwamba waandishi wa habari watakuwa. Hayo ni mafikira yangu, haikuandikwa hapo, msije mkaandika kwamba askofu mkuu mstaafu anasema waandishi wa habari wako moja kwa moja mbinguni. Hapana, hiyo ni namna itakavyokuwa, Mungu anajua. Hivi sasa tarehe 5 Septemba, yani Ijumaa, Mungu akipenda, natimiza umri wa miaka 96 na nne, 94. Na hii ni miaka kama 6 tu bado nitimize karne. Nashangaa bado Mungu amenipendelea kiasi hicho. Wengine wananipa hongera, nashukuru, lakini hongera si yangu kwa sababu sikujilinda mwenyewe na kujifikisha hapa. Anayestahili hongera ni mwenyewe aliyenilinda tangu utoto na mpaka kunifikisha umri huu.
Kwa hiyo naona nina neema kubwa sana ya kuwa pamoja nanyi, na mara nyingi katika umri huu nikitazama hata albamu zangu za picha za watu niliofanya kazi nao na kuishi nao, including mke wangu tuliyeishi naye, nakuta hawapo wote. Nimeanza kubaki peke yangu, na nyumbani ninaishi mzee wa umri huu peke yangu, sina mzee mwingine hapo katikati. Nitaka wazee zaidi, labda nitoke kuwatafuta, lakini namshukuru Mungu kwamba amenilinda, amenitunza, na mke wangu Josephine sinaye sasa miaka 14 tangu alipoitwa. Kwa hiyo nabaki peke yangu chumbani, niko peke yangu. Wakati mwingine najihurumia. Kuna wakati nililetewa kitanda kimoja kikubwa sana na mama mmoja kutoka Nairobi kama salamu kwa mzee na heshima. Nilifurahi sana kukipata sita, sita kwa sita, lakini you can imagine 6 kwa 6, wewe uko mtu mmoja, unatamani ungekuwa na mwenzako. Wakati mwingine mnazungumzana, aisee, unaonaje mambo ya leo? Lakini sasa sina wa kuzungumza naye, na ukigeuka vibaya unaweza kupitiliza mpaka huko, kwa sababu kitanda ni kama uwanja wa ndege. Lakini namshukuru Mungu, miaka yote hii 14 amenilinda, amenitunza mpaka nimefikia wakati huu. Sasa ndugu zangu waandishi, ningependa sasa niwaarifu kwamba tumekutana hapa kusudi niwaalike kwanza, niwajulishe kwamba nina kitabu na vitabu viwili ambavyo ningependa vizinduliwe siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi. Na ni furaha yangu kusema waandishi wa habari, karibuni tukio hili msiliache likapita mawinguni, tulikaacha kufikia Watanzania kama wanavyopaswa. Na siku hiyo itakuwa ya uzinduzi, lakini tarehe yangu ya kuzaliwa ingawa ni tarehe 5 mwezi wa 9, tumesogeza birthday yangu na yenyewe iwe tarehe 6 mwezi wa 9, kusudi matukio mawili la birthday na la uzinduzi yashikamane pamoja, yasije yakalazimu watu kuhudhuria leo tena waende tena kesho warudi. Kwa hiyo labda kama waandishi wa habari wanakwaya au wimbo.
Happy birthday
to you, happy birthday to you,
happy birthday dear Baba,
happy birthday to you. Na vitabu vinavyozinduliwa ni cha kwanza ni KANISA LANGU AICT MAISHA YANGU, hicho cha kwanza. Cha pili mifano haya, nimekuwa nikiviandika kidogo kidogo, lakini umefika wakati nikakusanya vyote hivi na kuongezea vingine. Sasa ndio kimetokea kitabu nadhani hiki hapa. Watu walikuwa wakinunua tutabu tudogo tudogo, sasa wanaweza kununua kitabu kimoja. Kuna mifano hai mingi humo na ina mambo mengi. Mimi ingawa ni mwandishi wake, lakini kila nikisoma humo naanza kushangaa, na hivi niliandika haya. Kwa hiyo naomba mvitangaze na mvinunue. Lakini kwa muda mrefu nimekaa bila kuandika vitabu na sikuwa na nia ya kuandika haraka. Lakini siku moja nilitembelewa na naibu waziri mkuu, ndugu yetu mheshimiwa, ambaye pia ni waziri wa nishati, ndugu yetu, kijana wetu Doto Biteko. Alikuja kwa shughuli za kikanisa hapa, Na baadaye akanitembelea kwangu Capri Point. Hatukuwa tumefahamiana sana, yeye ananifahamu sana tangu utoto wake, mimi sikumfahamu sana, lakini alipofika tukaanza mazungumzo kuhusu kanisa letu, maana na yeye ni kanisa letu. Katika mazungumzo yetu alifika mahali akasema, sasa baba askofu, kanisa letu hili halina kitabu hata cha historia tunachoweza kukielekea tukapata mambo. Unaonaje ukiandika kitabu kiwe kitabu chetu, wewe ni mwandishi, lakini kitaeleza mambo ya AIC na tulivyoanza, tulivyofika hapa tulipo. Mbinguni hatutahitaji mifano hayo. Mbinguni hatutahitaji historia ya kanisa letu. Kama kuna wakati wa kuyahitaji hayo ni sasa. Kwa hiyo Baba Askofu, download sasa. Kwa hiyo simu yake ikawa download mambo ulio nayo yote, haya yatahitajika mbinguni utakapokwenda. Tuachie tuyasome hata baada ya kwenda. Basi nikaona ni safi. Akasema najua utapata shida ya kuandika na kuona huoni vizuri na nini, lakini akasema nadhani utahitaji msaidizi, ukimhitaji msaidizi nitakuletea. Asema, nikasema tena huyo ndio awe karibu yangu, maana mengi naweza kuwa ninayapoteza poteza. Kwa hiyo akaniitia huyu kijana mnayemwona hapa, mimi namuita kijana, ingawa ni mtu mzima na familia, yuko Songea, jina lake Dennis Mpagaze. Alichukua simu akampigia simu akasema, bwana njoo umsaidie askofu anapoandika kitabu uhakikishe kwamba kinafuata laini nzuri. Na kwa kweli baada ya wiki moja ndugu Dennis Mpagaze alifika Capri Point, tukaanza shughuli ya uandishi wa kitabu. Ananihoji, ananielekeza, ananishauri, huku tunafanya kazi, huku kila ugali kidogo, lakini huku tunaandika. Hatukuwa tumekaa serious ile na nyuso zimenuna na kutoka jasho. Hapana, ni kukumbushana kanisa letu likoje, lina madayosisi mangapi, lina askofu mkuu, lilianza lini. Hayo yote yamo kwenye kitabu. Sitayasema mengi juu ya kitabu na kuingia ndani, maana kazi yangu ni kuwagusia na kuchokoza ili nyinyi muamke, mvitangaze vitabu na watu wavisome. Mimi kuandika naona ni kama nimemaliza, lakini nashukuru hata Baba Askofu Mkuu ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kitabu hiki. Ana kamati yake anasimamia. Kwa hiyo bila yeye tungekuwa bado tuko nyuma, lakini sasa kwa sababu amenisaidia sana, na mimi nashukuru kitabu changu kikiwa na baraka ya askofu mkuu wa kanisa, basi kitakuwa sio kitabu kilicho nje ya kanisa, bali kimo within kanisa. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba tumefikia hatua hii ya kukifikisha kitabu hiki mahali hapa. Na sasa ninachoomba sasa, huyu Biteko mheshimiwa alipomaliza kunipa changamoto hiyo, sema andika kitabu, kiandike tukisome. Na akasema Baba Askofu, mimi nataka nikisome kitabu hiki, nisiondoke duniani sijakisoma. Tangu kuzaliwa kwangu na utoto wangu, kusoma kwangu shule, baadaye kuwa mwalimu. Mimi nilisomea ualimu hapa Pasiansi, ambayo sasa ndio Butimba. Nikawa mwalimu wa grade 2, nikafundisha shule ya msingi na middle school. Baadaye Mungu akanipatia nafasi ya kwenda Marekani, ambako nilikaa miaka 7 nikisoma soma kidogo mambo ya literature na mimi Napenda sana kusoma hadithi na mambo mazuri yanayosimuliwa, basi na mimi nikawa naingia humo, na huko nilitoka baada ya kupata shahada zangu, ambayo mambo yataelezwa na kitabu chenyewe. Hata wananiita Dakta Nyagwaswa. Sikutazamia siku moja niitwe dakta, lakini neema ya Mungu. Sasa vijana wangu, naomba tu niwaambie tu nifupishe mambo mengine, na kwamba niwape changamoto ninyi, na pia changamoto na nyinyi muitoe hata kwa wengine. Kanisa bila waandishi haliwezi kuendelea sana, habari zake zitakuwa zimefichika. Tunapenda mambo yanayotendeka kanisani yaonekane na waumini waelewe kanisa lao linafanya nini, na wachochezi wa hayo ni nyinyi waandishi mliopo, na nyinyi mzae waandishi wengine katika kanisa, ili kanisa liweze kuendelea. Kwa hiyo leo ni sitayasema mambo mengi, yako mambo mengi ambayo ningeyasoma. Mimi nimefikia hatua hii kwa kujitoa mwenyewe nilipo mambo ya shule, kusoma kwangu na nini, ni historia ndefu, lakini nitaacha hayo, sema tu kwamba katika kusoma huko nilisikia deni moyoni, kweli kanisa langu kweli hatuna vitabu, tumekuwa na wamisionari. Mimi nianza nilipopokea kanisa hili kutoka kwa wazee wetu waliotutangulia, nilikuta kuna wamisionari 200 na hao nikawaongoza pamoja na wachungaji. Yani 200 ukijumlisha na wake na watoto, kundi kubwa hilo. Lakini tusingetazamia wamisionari ndio watuandikie vitabu, na vingeandikwa Amerika na wamisionari zisingekuwa historia ya kanisa letu. Kwa hiyo zingekuwa ziko upande upande, maana kila mwamba ngoma huvutia upande wake. Tusaidiane kuibariki Tanzania kama ndugu. Tena na zamani wakati wa Nyerere, Mwalimu mwanzishi wa taifa letu, alipoanza, watu wengi wanasiasa na watu gani, tulianza kuitana nani? Ndugu. Lakini siku hizi hatuitani ndugu tena. Mheshimiwa, Mhashamu, nani nani, majina tunachagua yale makubwa makubwa yanayotufarakanisha, tusionane kwamba tuko karibu, tuko pamoja, mwelekeo wetu ni pamoja, Tanzania ni yetu pamoja. Tukiitunza tutafanikiwa sisi, tukipatana tutabarikiwa sana kuwa Watanzania. Na sasa tunaanza kuwa na wasiwasi kwamba sijui tutafikaje huko mbele ya safari. Mimi nasema kwamba jamani, tunahitaji tusilimane kigombania. Sisi hatuwezi kujipeleka wenyewe mbinguni. Kutupeleka mbinguni ni kazi ya Mungu anayetutengenezea njia ya kwenda. Kwa hiyo usimchukie mtu. Wewe Mkristo ukamchukia Muislamu ukaanza kumlima, ah, huyo hafai. Na Muislamu usimlime Mkristo kwamba hao Wakristo mimi siwapendi. Tupendane. Mbingu ni yetu pia inatungoja, na mwenye kututengenezea anasema nakwenda kuwatengenezea mahali, nitakuja niwachukue twende huko. Nchi hii inapita na kila kitu.